Wapendwa wa Star Extension Media Pro, tuko Norway, Oslo. Yani kama jinsi mliona ile advert yenye tulitia concert ya it's a fundraising concert ya baba yetu Blaise, ndo tuko naye hapa, ni mwimbaji pia. Yani concert inashamalizika, lakini sasa tusikie kwanza maneno mawili matatu kutoka kwake. Yani baba yetu, kwanza pole kwanza, kwa sababu pole kwanza yenyewe mimi napatia ni pole tatu.
Asante sana.
Ya kwanza ni kazi ambayo unaifanya, ya pili launching ya album, ya tatu ni jinsi walibadilisha program ya vyote hivyo vitatu ya sal, vyote hivyo vitatu kuviunganisha pamoja, mnajisikia kwanzaje?
Ndio. Amen. Ndio. Yes sir. Mbo kwa kweli kuanzia kwanza jana wakati program ili change tulikuwa na hofu na kwanza fikiri kuna watu sasa tutafanyaje?
Ndio.
Lakini kwa kweli Mungu alifungua ingine mlango, na wakati Mungu alifungua mlango basi tukapata mahali hapa ambapo tulifanyia concert leo. Na sijui niseme nini, Mungu alitukuza. Mungu alitukuza kabisa. Tuliona mkono wa Mungu ulikuwa pamoja nasi.
Amen.
Juu watu walifika, watu walibarikiwa. Yeah.
Sasa jinsi mlipangilia program concert ikuwe kutosha kwa kwanza, jinsi walihamisha sal, walishange sal, kwanza ni kitu gani kilisababisha?
Kitu ambacho kilisababisha mahali ambapo tuliweza kubook lokale ya concert tulifanya kabla ya miezi 3.
Ndio.
Lakini ikaonekana yule pastor mwenye ile sale naye yeye alikodesha sale kwa watu wawili. Sasa wenye nyumba ndio wenye nyumba sasa wao walikuwa pia na bateme ya watoto. Sasa njo ikasababisha wao ni wenye nyumba, hawezi wakachenje kwa ajili ya mgeni wa nje.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Basi na yule pastor, lakini kwa kweli kwa njia moja nasikitika kwa sababu mtu kama pastor vile anafanya vitu vibaya kama hivyo, yeye alijua. Alijua kwa sababu najua mzungu yeye hawezi akachenje programu kwambia kama leo tutakuwa tumikisha lokali na anajua unjua unaitumikisha kila siku bila kuarifu.
Ndio, ndio.
Basi lakini basi sisi tuliona tu ilikuwa ni shetani alitafuta kuharibu vitu, lakini kwa kweli tulimkanyaga.
Ndio.
Ndio.
Na alishindwa kabisa.
Ndio.
Sasa ndio kitu kia kwanza, yani ni sali. Kitu kia pili tuliongelea sasa kuhusu kusutenir
Walemavu.
walemavu nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Nije sasa hiyo kazi nayo pia inaendelea?
Kwa kazi kweli tunajua hapa ninapangilia sasa. Kazi inaendelea na sisi hatujamaliza leo, ilikuwa kama ni kuonyesha watu, tuna present watu mambo ambayo tuko tunafanya nyumbani. Sasa hapa tunatarajia sasa kuona kama Mungu alitusaidia kwa hawa ambao walifika, msaada ambao ilifika, ndio tufikishe kutere, tupelekee wale watu.
Kwa hiyo project sasa unaiendesha peke yako au kuna watu wengine hapa hapa wana?
Kwa kweli hapa Norway tunatarajia na tunaamini kweli Mungu atusaidie tupate watu zaidi na zaidi tena. Kwa sababu hapa Norway tuna kamati. Tuni organisation ambayo iko na makaratasi zote za government. Sasa sio kusema sema ni vitu vinaenda chini chini ya meza, pana. Ni ambayo iko na namba zake za kutumika hapa, za kuruhusiwa kufanya kazi huku. Na hapa sasa sisi tuko tunapiganisha Mungu atusaidie tupate wa memba ambao wanaweza kuwasupport wale watoto kwa shule. Na sisi kazi ambayo tuko tunafanya sasa hivi tuko tunagombanisha tuone kama tutapata pesa za kuwasaidia kulipa mashule, za kuwasaidia ku mashughuli. Sawa, wengi hawana, wanapenda kujifunza kushona, hakuna mashini. Kuko kama uliona kwa video, kuko yule mama anasaidia kufundisha watoto nini kushona. Sasa njo ana mashini mawili, lakini mwele mashini mbili wanafunzi ni wa sita.
Okay.
Sasa kuna kosa mashini. Ingekuwa kama kunapatikana kidogo, tunajua kama kila mwanafunzi anakuwa kwa mashini yake moja.
Anashona yeye mwenyewe.
Yeah.
Sasa kwa watu wote wenye kuwa kwa mfano Amerika, fasi nyingine wakitafuta kutuma support yao kidogo kwa kusupport hiyo project wanaweza kufanya
Kwa kweli kwa ngambo naweza nikaseme si haibidi mimi wanitumie pesa hapa. Kama mtu anataka kusupport kazi hii, Anaweza ndio anaweza kani contact au anaweza direct aka contact. Tuna office yetu Bukavu ambayo inaitwa Sereha Office, na ile ofisi inakuwa tu ni mjini, lakini kazi yenyewe inafanyika ni vijijini Bukavu ya Kongo.
Okay.
Yeah, tuna Burhinyi na tuna mahali pengine tunaita Kaziba. Ndio mahali mbili ambapo tunafanya hivyo.
Kwa hivi okay, kwa hiyo project ni haina Kongo mzima, ni sehemu tu fulani ya Kongo.
Ya, hatujajiweza, lakini kwa neema, kwa imani tu tunajua siku moja tutakamata Kongo yote.
Yaani ni mwanzo. Future. Okay, amen, amen.
Ndio.
Kwanza pole na hongera sana kwa hiyo project. Sasa kuongelea sasa CD ndio kitu kingine nakyo nilisema pole sana kwa hiyo.
Asante.
Yaani baba yetu hapa ni mwimbaji pia wa nyimbo za Injili na leo alilaunch CD na hiyo CD inazidi kuwa pia kitu ambacho kinaleta uchumi kidogo kwa ajili ya kusaidia hiyo project. Na tungependa tusikie kwanza ye baba yetu alianza kuimba wakati gani au uliingia kwa uimbaji kwa ajili ya kusupport hiyo project?
Kwa kweli mimi kwa kwanza nilikuwa ni mwimbaji tangu tuko wadogo, watoto wadogo miaka 15 nyumbani. Na wakati tulimaliza ile, tulifika kwa ile miaka 15, kweli tulianza jifunza pia kupiga gitaa, napiga gitaa na kuimba, ninaimba kwa vikundi kama ulivyoona hapa. Mimi naongoza ile kikundi ambayo inaitwa Umoja, bo ninaiongoza hapa Norway. Na kwa kweli tunaendelea kuona mkono wa Mungu ndani ya Umoja. Na lakini hii kazi ya kusema kuimba, mimi ni wakati nianza kutunga nyimbo, tulianza vimoja mimi na mke wangu, tuliketi nyumbani tukaanza andika nyimbo polepole, basi mpaka tukafikisha nyimbo. Basi tukaingia studio, tumaliza studio, basi tuna launch CD. Na wakati tulianza fikiria ni kweli kwa ajili ya msaada tutafanya je kwa ajili ya hii project, ndio tukasema kwa nini tutaketi tu hivi na Mungu ametupatia sauti, ametupatia akili, ametupatia mafunuo za maneno, basi acha tuandike manyimbo tuone jinsi namna gani tunaweza tukasupport hii kazi kwanza wenyewe. Basi ndio tukaingia kwenye studio, tunatosha studio, tunatoka studio, basi ndio tunafanya basi hii vitu vyote, pesa zote zinaingia leo ambazo zinauzwa kwa CD, ambazo kadhalika zinaenda kwa ajili ya ile project Sereha.
Inaitwa Kwa hiyo project inaitwa Serea. Kwa hiyo tukiangalia kama baba yetu ni mtu anajituma sana kwa hiyo project kwa ajili ya kusaidia walemavu hapo nchini ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa hiyo mwenye kutufuata kwa sasa unaweza pia nawe, yani support yako inaweza kuwa tu kununua hiyo CD, ni support kubwa sana. Au kama una kiasi kidogo cha pesa kwa ajili ya kusaidia, unaweza kuwa na msaada wako, usi hesitate kumcontact. Kwa hiyo kwa ufupi sana tungeweza kusema kwanza poleni sana na hongera sana kwa hiyo kazi.
Asante sana, asante.
Na ni maneno gani ambayo ungeweza kuwaletea watu wote ambao walikusogelea kukukimbilia wakati wa maandalizi yote? Ni neno gani ambao unaweza kuwapatia hapa mwisho?
Ninawashukuru sana, walifanya kazi mkubwa kweli. Walifanya kazi mkubwa kwa sababu kwa maandalizi tulikuwa na kamati, na kwa kamati kweli watu walifanya kazi kweli, na tunashukuru Mungu kwa kweli kuona kazi, matunda ambayo tuliona leo ni matunda ya kutosha kweli. Mungu alitusaidia. Na ninawashukuru sana wote, kila mwenye anajua alijitoa kwa kazi hii, alikuwa kwa kamati au alitumika kuuzisha kitu fulani hapa leo. Kweli tunashukuru sana, nashukuru sana na waimbaji wote ambao walioimba kama kina dada Debora, kina Pastor Joseph Akinyele, kina familia Nonzi, kina Louis, ni familia ambayo waliimba kwa sababu concert yetu ilipanga kama ikuwe international, kwa sababu kila mtu ajipate akiwa ndani. Kuna kama wale wa ndugu nasema kina Louis na Louise wanatoka Philippines, wanaimba kwa lugha ya kwao, na wale watu wa kwao ambao walikuwa huko kweli walipata kitu, walipata neno. Na kama kadhalika kulikuwa Frere Lucas, na kulikuwa ya Umoja, ile kwaya ambayo ninaongoza kweli, na ilikuwa basi kweli tulibarikiwa. Nashukuru watu wote kwa kazi ambazo walifanya na wale ambao waliongoza wote nawashukuru kweli, wameongoza vizuri na mambo yote yanapatikana salama mzuri kabisa.
Okay, asante sana. Yaani wapendwa wa Star Extension Media Pro, kama jinsi mnaona hapa, hii ni CD ambayo baba yetu ameilaunch leo hii. Yani ina baraka, ina nyimbo nzuri sana ndani ya hii CD. Ni vizuri mkampigia simu ana kuitafuta kuipata hii DVD.
Pia kwa ile video na sasa mnaweza kuwa mnahangaika, tunaweza tukaipata je hii video?
Ndio. Video hii ambayo ya walemavu.
Ile ya walemavu na kundi ya huko jinsi mnatumika pale.
Aha, wanaweza wakaione.
Wanaweza kaionaje?
Ni kweli, nafikiri tunatumaini kama tunaweza mtu anaweza kaniulize, ni contact tu, mtu anaweza kaipate kama mtu anataka.
Okay.
Ndio.
Okay.
Na hata wewe wakikucontact wewe pia ataipata. Najua utanijulisha.
Ndio. Video yani sasa message ya mwisho na tunafikia mwisho.
Ndio. Message ya mwisho kwanza nasema nashukuru mke wangu kwa kazi ambayo anafanya.
Asante. Mama yetu jina yake ni Mama Nelly, shukrani sana baba yetu anashukuru.
Yeye Nelly. Ndio. Ndio. Namshukuru sana kwa kazi alifanya, kweli ni mwanamke mpole, na kwa kazi alifanya kwa hii CD, kwa kukorije manyimbo na hivyo, kweli namshukuru sana na mimi nampenda sana. Mungu ambariki kabisa.
Asante sana.
Ndio.
Yani wapendwa Star Extension Media Pro, tunafikia mwisho wa maongezi yetu et c'était la Star Extension Media Pro comme dame. Donc à la prochaine, merci beaucoup. Bye.
Tutakusifu baba yangu, ayelele, imba tena, ayo. Malaika wanakushangilia, uko Mungu, ayo haleluya. Tu es digne de louange, tu mérites d'adorer. Tu es digne de louange, tu mérites d'adorer.